Barabara kabisa ni saa 12 magharibi. Karibu kwenye Kivumbi 2022. Picha unazoziona moja kwa moja kutoka kwenye chumba chetu cha habari ambapo taarifa mbalimbali zinazidi kuandaliwa kwa ajili yako wewe mtazamaji, msikilizaji na pia wewe msomaji wa gazeti letu la The Standard. Karibu sana. Mimi ni Suleiman Yeri. Tunatanguliza Kivumbi 2022 Jumatatu hii kwa kukumbusha wewe mtazamaji kuwa zimesalia siku 141 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kikatiba kuna wajibu ambao unasubiri vyama vya kisiasa na ni shughuli muhimu ya mchujo. Kisheria, tarehe ya mchujo wa vyama vya siasa ni kati ya Aprili 16 na Aprili 22, muda wiki moja tu. Isitoshe, sheria inabainisha kuwa yeyote atakayetaka kuwania kama mgombea huru anastahili kujiuzulu kutoka kwa chama chake cha siasa siku ya tarehe 9 mwezi Mei au kabla ya siku hiyo. Isitoshe, vyama vinastahili kuwa vimebainisha mgombea wao wa urais kufikia tarehe 10 mwezi Juni. Ni baadhi ya tarehe muhimu kwenye kalenda ya uchaguzi mkuu ujao. Zubeda.
Naam, shukran sana Yeri. Huku vyama vya kisiasa vikianza kujiandaa kwa ajili ya shughuli ya mchujo ambayo imekaribia, baadhi ya wawaniaji tayari wameanza kutokwa na kijasho chembamba, wasijue iwapo watafaulu kupata tiketi au la ya vyama vyao. Kunao ambao tayari wamegura vyama vyao na wengine wakiwa mguu mmoja nje. Ila mara nyingi tukirejelea chaguzi za awali, shughuli hii hukumbwa na vurugu, wanasiasa wakizidiwa na jazba, joto la kisiasa hupanda na baadhi huishia kurushiana makonde na kuumizana. Je, mbona shughuli za mchujo wa vyama hukumbwa na hali hiyo ya vurugu? Bila shaka ni baadhi ya maswala ambayo tunayajadili leo na wageni wetu tuliowaalika studioni. Nitakuwa nikikuarifu ni kina nani. Wenzetu katika meza ya Kiingereza watauendeleza mjadala huu kuanzia hapo mwendo wa saa 2. Eric?
Well, indeed, like you've said there, we have very few days left to the party primaries, and the political parties are now on the spotlight as we head towards the general election on August 19th, August 9th, rather, this year. Now, tonight on Kivumbi 2022, we look at political parties. There's a new political parties law. There are proposals in Parliament to see how to also manage party hopping. So this evening on Kivumbi 2022 at 8 p.m., I'll be speaking to two leaders, one from the UDA political party, that's the National Elections Board, the vice chairperson will be joining us, and a board member of the Wiper Democratic Movement will also be joining us right here at 8 p.m. to discuss those two political parties' preparations for their primaries and what they are putting in place in line of the new political parties law and everything else in place. Ken Mijungu will also be joining me in this conversation, but he'll have the news at 9. Ken.
All right, thanks so much, Eric. And with the clock ticking towards the August 9th, the spotlight is now shining on all the political parties that are required by law to hold their nominations between the 16th and the 22nd of next month. And the law now dictates that only the registered members of particular political parties can participate in the nominations of those political parties. Now, whereas this is supposed to enforce fairness, it presents also a fresh headache and challenge to the political parties. Now, tonight we interrogate that particular law, the politics around it, and of course, the intrigue surrounding the political parties' nominations. At 10 p.m., I will be hosting three gentlemen beginning with the ANC, Simon Kamau, and he obviously will be talking about the perspective from the ANC party. You know, they have joined the Kenya Kwanza coalition. I also be speaking to DAP Kenya Eseli Simiyu, who decamped from the Ford Kenya party, and he's participated in several nomination exercises, and he'll be telling us about that when he comes on board tonight. And of course, we have UDA's board member Salome Beacco, who is bringing a perspective from the UDA party. Now, it's a growing party with a lot of expectations from the membership. And of course, I'll be back here at 8 p.m. together with my colleague Eric Latif, who will be hosting his own panel. But remember, we have graphics on the board tonight. We'll be taking you back, telling you the rules and breaking it down exactly what these timelines mean. And later on at 9 p.m., I'll be back here with the day's top story. And we are obviously working on that right now from this converged newsroom. But now back to you, Zubeida.
Naam, shukran sana Ken, tutakuwa tukiungana nanyi baadaye. Mtazamaji, leo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani ni kwa nini vurugu hushuhudiwa wakati wa mchujo wa vyama vya siasa? Je, unadhani ni kwa nini vurugu hushuhudiwa wakati wa mchujo wa vyama vya siasa? Na vile vile tunakuuliza, unadhani ni vipi ambavyo shughuli ya mchujo inaweza kuandaliwa pasina kuwepo vurugu? Je, unadhani mbinu zipi zinaweza kutumiwa kuzuia vurugu wakati wa mchujo wa vyama vya siasa? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako bila malipo yoyote kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @SuleimanYeri, @BahajAhmed, @KTNNewsKE. Tutakuwa tukisoma kauli hizo tunapoendelea. Ni Kivumbi 2022 na mwenzangu Bahaj namuona upande wa pili. Wakumbuka yeye huwa ndiye mwenyekiti wetu wa kura ya uchaguzi. Mwenyekiti, uko maeneo gani?
Dadangu, nipo eneo mtaa fulani unafahamika kama Makadara, lakini katika eneo la Athi River hapa Nairobi. Tunafahamu kwamba pia kuna Makadara nyingine katikati ya jiji, lakini leo tumetoka kidogo katika kitongoji, na kama unavyotazama wananchi hapo wameshajaa, wamesisimka na kuchangamka wakisubiri huu mchujo wa vyama vya kisiasa. Na hakika huwa ni wakati mambo yanaanza kuchangamka na kusisimua, kwa sababu ni wakati wa kutofautisha maji na mafuta, wakati wa kutofautisha watu waliokomaa na wale vijana, wakati wa kutofautisha sasa nani ni wa hakika ama nani anabahatisha. Lakini mbona niseme sana, nitakuwa nawasikiza wananchi hao kwa sababu kipindi hiki kipo kwa ajili yao waweze kufunguka, kwa sababu wanawakilisha Wakenya wote Kenya hii. Tuanze na mzee wangu hapa, rafiki yangu, habari ya leo? Naona umevalia nadhifu na tai yako, uko tayari kabisa kutoa maoni yako.
Salama. Salama sana, nashukuru. Salama sana, nashukuru.
Tunazungumzia leo mchujo, Huu mchujo wa vyama vya kisiasa.
Mchujo. Uchaguzi wa mchujo sio?
Ndio.
Mi kwa maoni yangu kama mwananchi wa kawaida ningeomba wale wanahusika na mambo ya mchujo, mwananchi apewe haki yake, kwa sababu mchujo wenyewe endapo kwanza mimi mwenyewe ndio napendekezwa na yule mtu ako pale hana uwezo, endapo sasa watasuia wale watu ambao watasimama, iwe zile siku wamepeana ngapi hizo siku za mchujo?
10.
10. Sasa nimekuja nimechaguliwa mimi mwenyewe na wakubwa ndio wananipendekeza. Huyu mtu sasa raia wa kawaida na ndio angesimamia, ndio angesaidia wananchi. Inaonekana kwamba itakuwa ni kinyume na sheria. Hivyo ningeomba kwa maoni yangu kama mwananchi, turuhusiwe, mwananchi aruhusiwe. Mchujo endeo kama mtu ataanguka upande ule mwingine, aruhusiwe kusimama na ile chama ambayo atachagua mwenyewe.
Haya, zuia, tutarudi kwako. Kina dada mupo hapa Athi River?
Tupo.
Haya, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Kambua kutoka hapa Athi River.
Kwa nini unaona huwa kuna vurugu wakati wa siasa za mchujo? Kwa sababu gani miaka baada ya miaka?
Party nominations favors the people who have money because the bribe party leaders, unapata kwa ground tunaletewa mtofauti na mwenye anapendekezwa na watu. For example, kama hapa Athi River, labda kuna mtu alienda akalipa pesa akapewa nomination. Unapata sisi wananchi tukienda katika nomination, kuna yule ashipewa certificate na amepewa kwa sababu yuna hela, si kiongozi. So unapata sisi tumeletewa mtu tofauti na yule tunapenda. Ndio maana unaona kuna failure kubwa katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu vyama zimekuwa so corrupt.
Na nyinyi si kuna viongozi wa matawi katika kila sehemu, mkikaa nao, kwani hamuwapatii ujumbe wakawaambia hawa wakubwa wao kwamba bwana we, mkipatiana mtu kitu kwa sababu ya kuhonga huku sisi hatutamchagua?
Sasa hiyo ndio sasa imekuwa sasa mratiba ya ground sai. Kama tunapendekeza for example mzee kama huyu, sisi wana ground na party leader achangue mtu mwingine, tutaangusha huyo party leader. Sisi kama watu wa ground tupee ule mtu anaweza deliver katika ile eneo tupo kama hii ya Athi River.
Ndio hiyo, hiyo hiyo.
Haya, sawa sawa. Na dada, wewe uko tayari kwa nini za mchujo? Uweze ongea. Sawa. Rafiki yangu, haya niambie, na wewe unaitwa nani? Naona umefuatilia kwa makini sana mjadala wa leo. Hebu tuambie na wewe maoni yako kwanza. Tuanze na upendeleo, ufisadi na kutokuwa na uwazi huwa zinashuhudiwa katika masuala haya ya mchujo wa vyama. Wewe unaona wakati huu watu watasuluhisha?
Kwa majina naitwa Eric Wambua, mimi ni mkaaji wa hapa Athi River, na ninataka niseme hivi, kuna watu wanaogopa mchinjo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanasema huyu amepewa certificate, huyu amepewa certificate, lakini kwa maoni yangu mimi nitasema kama mtu amejipima na akaona ako na uwezo, basi hakuna tatizo la kuogopa. This idea of watu kusema huyu party leader anapendekeza huyu, kwa maoni yangu nitatofautiana nao kabisa. Ningesema watu waende kwa mchunjo, mwananchi apatiwe haki, Na nomination pia, we also want to urge the party leaders, pia wananchi kama vile wametangulia kusema ikuwe free and fair nomination. Lakini kile ambacho nitatofautiana kabisa ni watu wanaogopa, wamejitoza katika ulingo wa kisiasa na wanasema huyu amepewa certificate hiyo. Kwa maoni yangu ninapinga kabisa. Wacha watu waende kwa mchujo na wananchi apewe haki ya kuchagua.
Haya, sawa. Na wewe karibia karibia rafiki yangu. Na wewe jina lako unaitwa nani?
Majina naitwa Mr. Moi.
Sasa Mr. Moi, nataka nikuulize hivi. Wewe unaona ile sheria ile ambayo ilikuwa imependekezwa kwamba iwapo utashindwa katika siasa za uchaguzi huu wa mchujo, nomination parties, hutaruhusiwa kwenda kupigania kwa independent, lakini walipeleka mbele mahakama kwamba kuna siku zimetolewa kidogo mtu atajitetea. Wewe ulikuwa unaonaje? Unaona kwamba ukishindwa umeshindwa hivyo, ama wamefanya vizuri kwamba wametoa siku kidogo mtu ajitetee?
Kwa maoni yangu ni hivi, najua kwa mchujo inakuanga kama hii side ni ya Wiper. So kulingana na vile watu wapiga kura, upiga kulingana na eneo na upiga kulingana na chama. So kila mtu anakimbia apate hiyo certificate kwa hata kama ni kuongana, ili hata kama ni mbaya, hata kama wananchi wampendi, akishapata hiyo certificate, hata atumie pesa apate hiyo certificate, obvious atapata kwa sababu watu wanapiganga na chama. Na hiyo mswada ilikuwa inasaidia sana kwa sababu ukinyang'anywa huku certificate, lakini wananchi wanakupenda, utaenda independent na ushinde. Lakini saa hii parliament ilipitisha hiyo, lakini itawakula wenyewe bado. Yeah.
Okay, haya, mzee wangu pia yuko hapa, huyu itakuwa ni mmoja wa wale wakomavu. Njoo bwana, hawa wazee ndio wenye busara. Na wewe unaitwa nani? Tumejiandaa vipi kwa uchaguzi huu wa vyama vya kisiasa, za nomination parties?
Kwa majina ni Jonathan. Kwa upande wa nomination mi siungi mkono hiyo mswada ilipitishwa na parliament, ati ukianguka pale kwa mchujo na watu nini juu ya chama na watu wanakupenda usiende independent.
Wameongezwa.
Hiyo muda waliongeza nakubaliana nayo. Juu sasa wananchi wenyewe ndio waamuzi.
Okay. Haya, piga wewe alafu tutamalizia tena na madam. Na wewe rafiki yangu vipi bwana? Nyinyi ndio nasikia huwa mnaleta vurugu wakati wa uchaguzi wa vyama vya mchujo.
Hapana, mi naitwa Francis Mutuku. Mi maoni yangu ni wakituletea mtu hatutaki, tutaangusha. Tutachagua ule mtu tunataka, hata kama anakuja na chama gani na hatumutaki, tunamwangusha. Hivyo tu.
Na ujumbe wenu kwa hao ambao watakuwa ndio wanasimamia chaguzi hizi za mchujo, mnawaambiaje nyinyi kama wananchi?
Tunawaambia wajaribu kutuchagulia mtu, wakuje tuende nomination, mwenye atapita apite na ikuwe free and fair.
Haya, kuna jambo na watakuongeza.
I have a different opinion towards the nomination. Mimi kama Kambua, mi ni mwana UDA. And there is something I want to appeal to the party leaders because nomination has been corrupt since independence. What I can say about it, if we can use an opinion poll, we have companies who does opinion poll yenye iko neutral, inakuja kwa ground, ule mtu inaona ako juu zaidi, huyo anakabidhiwa nomination. My opinion.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Na wewe rafiki yangu, nyinyi mko tayari kwa kura hizi za mchujo?
Si tuko tayari.
Tunaambiwa vijana mnakuwa na mdomo lakini wakati ule mnatoroka. Ni kweli?
Hapa tuko macho, tuko gangari. Round hii tutapiga kura.
Mtaangalia nini katika mchujo?
Tutaangalia kama watatupatia mtu ambaye hatumpendi sisi, hata mtu akisimama chama ingine kama independent ndio tutampatia kama tunampenda na tunajua atatufanyia kazi.
Tutaangalia manager, mtu mwenye anaweza manage our resources very well.
Yeah, tutaangalia mtu atajali maslahi yetu.
Bwana Kofia, bwana Kofia, njoo bwana Kofia wewe. Unaitwa nani na wewe, na je, tuko tayari kwa kura za mchujo mwezi ujao?
Mimi kwa majina naitwa Dominic Mutinda Mavindu. Mi ni mwanasiasa kamavu kabisa.
Ngoja nikuulize, je, unaona hili fujo linaletwa wakati wa kura hizi za mchujo ni nyinyi wapiga kura ama ni hao wanaosimamia hivi vyama?
Kawaida unajua tunatoa maneno mingi inatoka kutoka kwa wanasiasa, na sisi kama wananchi tunapata maarifa mingi kutoka kwa wa leaders zetu. Kwa hivyo inategemea sana kama mimi mwananchi ama yule mwananchi mwingine vile anaelewa jambo lenye linaongelewa na kiongozi wake. Mimi kile naweza ambia na kufahamisha wananchi, tusikize mzuri kiongozi yeyote ambaye anaongea, akuwe ako UDA na akuwe ako Azimio.
Tusikize maneno yake mzuri, kama itatufaidi kama wananchi tumsupport.
Okay.
Yeah.
Haya, nadhani dadangu Zubeida umesikia maoni ya wakazi hapa wa Athi River, mtaa huu wa Makadara. Wengi wao wakisema jamani, tena mukome, hatutaki kuchaguliwa watu. Kama ni kura ya mlolongo, kura ya mchujo ije huku tuchague, na tunataka haki na uwazi. Lakini je, nauliza, kitakuwa ni kisa kile kile cha nyani wale wale, misitu tu ndio tofauti, ama raundi hii mambo yatakuwa wazi parawanja, kila mtu aridhie nafsi yake. Kivumbi 2022 kutoka hapa Athi River, tutarejea tena mara pili, alafu mara tatu ni kura yao maoni, tutakuwa tunahesabu moja kwa moja kwako studio Zubeida.
Naam, shukran sana. Tutakuwa tukirudi kwako tupate kauli zaidi, na natumai kwamba wageni wetu wameweza kusikiza kauli zinazotolewa kule eneo la Athi River, watakuwa wakichangia. Leo studioni tulikuwa naye Kenneth Chesa. Leo ni my learned friends ambao wako hapa. Sijui kama hata mimi nafikia hiyo daraja. Kenneth Chesa ni mshauri wa kisiasa katika DAP Kenya. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Utatueleza umewashauri vipi kuhusu masuala haya ya kura ya mchujo. Vile vile tuko naye Edward Murio ambaye ni mshauri wa kisheria katika chama cha UDA. Asante sana wakili kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Zubeda.
Naam, nitakuwa nikirudi kwako.
Natumai
Haya, asante sana. Nitaja kwako muda usiokuwa mrefu. Na vile vile tuko naye Anthony Mkala Chitavi ambaye anaungana nasi kutoka Mombasa, ni mwenyekiti wa UDP na pia mwaniaji ugavana katika kaunti ya Mombasa. Bwana Anthony, hujambo?
Mimi sina neno, wanisikia?
Ah, kabisa. Asante sana. Pwani kukoje?
Kwani joto mingi, mvua imechelewa, janga la njaa linatuangalia kwa kukodoa macho.
Naam. Bila shaka joto hilo ambalo linashuhudiwa sasa hivi ndilo liko katika ulingo wa siasa, na ndiposa tunataka kuangazia shughuli nzima ya mchujo.
Otherwise tuko salama.
Tunaposikia kuhusu party nomination, wengi wanaingiwa tumbo joto, kwa sababu ni wakati ambapo tunashuhudia vurugu na kadhalika, kutofurahi katika vyama vya siasa, wengine washaanza kuhama vyama. Labda tufafanulie kwanza tupate kuelewa, tunapozungumza kuhusu mchujo wa vyama ni nini tunachokizungumzia na huwa inafanyika vipi?
Mchujo wa vyama, Zubeida, ni ile kura kabla ya kura ya uchaguzi mkuu, kura ambayo inatuwezesha kama vyama kupata wagombea viti, kupata waaniaji viti. Na ni kura ambayo inaandaliwa na chama kibinafsi, haiandaliwi na tume ya kura na mipaka. Kwa hivyo vyama vinahitajika kuwateua wagombea viti wa nyadhifa mbalimbali kutumia kura za mchujo. Na kura za mchujo zinapofanyika zinazingatia sheria zilizowekwa na vyama. Na ni vyema vyama vizingatie sheria ambazo zinaangazia kile katiba inasema. Kwa mfano, lazima kukuwe na kupiga kura kwenye haki na demokrasia. Iwapo hakutakuwa na demokrasia kwenye kura ya mchujo, wale wagombea viti mbalimbali wana uhuru wa kuelekea kwenye mahakama na kusema kwamba chama cha DAP, chama cha ODM hakikufanya mchujo kwa njia ya kuzingatia demokrasia, na mahakama itabatili uamuzi wa chama. Pili ni kwamba chama kinafaa kuzingatia zile sheria ambazo zimeunda. Kama ODM na DAP, katika katiba yetu ya kura tumeeleza kwamba kutakuwa na mbinu kadhaa za kufanya kura ya mchujo. Mbinu ya kwanza ni kupiga kura iwapo kuna wagombea wawili na zaidi, kutawapeleka kwenye mchujo, wapige wananchi ambao wamejisajili kama wanachama, waamue kati ya hawa wawili au zaidi ni nani atakayepeperusha bendera ya chama. Njia ya pili ni njia ya makubaliano, kwenye lugha ya Kimombo consensus, ni kuwaita wale wanaowania kiti fulani katika eneo fulani na tuwaulize kwamba kati yenu mnaweza kukubaliana kwamba ni nani mwenye ubabe zaidi kuwaliko ili tumpe tiketi ya chama. Na njia ya tatu ni njia ya kupeana tiketi bila kufanya mchujo, na hili litafanyika tu mahali ambapo kuna mgombea kiti mmoja peke yake. Kama kule Mombasa kwa mfano, yule anayewania kiti cha ugavana kwa niaba ya chama cha DAP ni mmoja. Hakuna haja ya kura ya mchujo kwa sababu haezi jipinga mwenyewe, atapewa cheti bila ya mchujo. Na chama cha ODM pia nimeona kwenye katiba yao ya uchaguzi wamesema watafanya kura ya opinion poll, kura ya maoni kupitia kwa kampuni ambazo zimeidhinishwa. Na iwapo kura ya maoni inasema kwamba Zubeida ametosha kuwa gavana wa Meru, watakupa tiketi bila kupitia kwa mchujo.
Naam. Bila shaka, asante sana wakili Chesa. Bila shaka wakili Edward, Katika UDA, je, mpangilio ni huo huo? Kuna njia ngapi ambazo labda zimeidhinishwa na chama katika kuandaa mchujo, au Wakenya watarajie nini kutoka chama cha UDA?
Asante sana Zubeda. Kwanza nisalimie wasikilizaji wetu wote Kenya mzima, kualika kwa hii mazungumzo ya kuhusu ambayo vyama, na pia niwakaribishe, pia nisalimie pia wanachama wa UDA popote walipo ili tujadili maneno.
Okay, that's Ken Edward.
Asante kwa kuwa kupatia nafasi hii tuzungumze nanyi na wananchi wote wa Kenya kuhusu chama.
Me.
Majina yangu tena naitwa Wakili Edward Muriu na mimi ndiye katibu ambao anahusu maslahi ya sheria katika chama cha UDA. Na kwa kinaganaga tu ningetaka kusema ya kwamba mjadala wa chama cha UDA mambo yanahusu nominations imeanza kutoka presidential pale kwa rais mwenyewe hadi kwa MCA. Na kama vile ulivyoona Jumamosi iliyopita tarehe 2 tulikuwa na wachaguzi watatu wa chama cha UDA kama kiti ya urais. Kulikuwa na mwenyewe Hasla mwenyewe Dr. William Samoei Ruto, na pia kulikuwa na wengine wawili ambao walikuwa wamekuja ili wahojiwe tuone nani anafaa kuwa rais kama mgombea kiti kama rais ambaye anatumia tikiti ya chama cha UDA. Na kama ulivyoona hapo ndipo demokrasia inaanza kutoka juu mpaka chini, ama kutoka chini kwenda juu. Kwa hivyo tutapatia kila mtu nafasi, kila mtu awe akujitetee ili apatiwe tikiti. Tukija mambo ya ambayo inahusu nominations, nataka kusema ya kwamba kwanza chama cha UDA ndio chama ambapo kina wagombea uchaguzi wengi wengi zaidi nchi ya Kenya. Tuko na wagombea uchaguzi ambao wamejisajili 500,000 kwenda juu, na pia tumetengeneza mikakati ya kutosha juu tumetengeneza board ambayo inaitwa National Election Board ambayo inaangalia mambo ya kuhusu mambo ya hiyo nominations, na hiyo kamati ishaanza safari ya kwenda kwa kila county kuchukua maoni ya wale ambao wanagombea uchaguzi. Na kama kwanza nigusie hayo tu kidogo, nasema kulingana na katiba yetu ya UDA, kitu ya kwanza tunaheshimu demokrasia na kila mtu ako na
Naam, nitakuwa nikirudi kwake muda usio kwa mrefu. Kabla kwenda Mombasa, kwa hivyo vyama vya siasa vyote vina mbinu tofauti ambazo zinatumiwa katika mchujo, ama vyama vyote shughuli ya mchujo inafanyika kwa njia sawia inayofanana?
Sio njia sawia. Kila chama cha kisiasa kina katiba yake, na katiba hiyo inawaruhusu wao kutunga sheria za kura za mchujo. Wakishatunga sheria za kura za mchujo, wanapeana mbinu zitakazotumika ili kuwateua wagombea katika viti mbalimbali. Nimekupatia mfano wa chama cha DAP kinavyotofautiana na chama cha ODM. Kile cha ODM kinasema kuna maeneo fulani ambayo watafanya kura ya maoni ya kisayansi kuhakikisha kwamba fulani ana umaarufu mkubwa. Pendekezo kama hilo halimo kwenye katiba ya DAP, na pengine UDA wana mpango tofauti.
Naam. Naam, UDP kiko vipi Bwana Chitavi? Je, mpangilio wa mchujo unafanyika vipi? Ni kwa maelewano, ni kwa tiketi ya moja kwa moja, au haswa katiba ya chama cha UDP inasemaje kuhusiana na shughuli ya mchujo?
Asante sana Zubeda. Hamjambo watazamaji popote mlipo katika hii nchi yetu tunayoipenda. UDP tuko na katiba pia kama katika kila chama, lakini kwa tumeamua tutaenda na kuzungumza na wagombea, ambapo twamsikiza mgombeaji, twamtembelea, twamwangalia, twamchuja sisi wenyewe. So hatufanyi mchujo kama wenzetu vile wanavyofanya, kwenda kwa ballot ama kufanya opinion polls, ama hatuendi namna hiyo.
Na haswa naam, nakupata, na nitataka pia mawakili tulionao wachangie, haswa tunaposikiza kuhusu kipindi cha mchujo.
Umenipata? Naam.
Wengi huwa na wasiwasi, wanasema kipindi hiki ni kibovu zaidi hata kuliko uchaguzi mwenyewe, kwa sababu ndio tunashuhudia vurugu. Endapo kulingana na vile ambavyo nimewasikiza, kila chama kina sheria, kina mpangilio unaoeleweka. Iweje basi kwamba kuna shuhudiwa vurugu kila wakati wa shughuli ya mchujo? Tatizo huwa liko wapi?
Wacha niingilie hiyo swala ya kwanza, Zubeda, ili swala nyeti hapa sana sana vita ama vita ya mambo ya nomination inakuja sababu ya kuwa hakuna mkataba maalum ambao unafuatwa na chama.
Naam.
Na kama nilivyosema, nominations za 2017 tulijua mengi zaidi, na kama chama ya UDA kitu ya kwanza ambayo tunapatia kipao mbele ni watu kwanza waende kwa mchujo, na kila mtu awe na nafasi yake ya kwenda kuridhika, ili Wanjiku aseme vile anataka kuhusiana na hiyo mchujo. Lakini tunasema pia kama kuna masikizano, watu wasikizane huko nje, wakuja walete masikizano kwa chama, lakini si chama yenyewe ishurutisha watu waanze mambo ya uhusiano ama mambo ya kusikizana. Na kwa hivyo kama chama ya UDA, kama nilivyosema, tuko na zaidi ya wagombea uchaguzi zaidi ya 5,000. Na kwa hivyo msimamo wetu ni kwamba tuende nomination, kila mtu aende kwa hiyo mchujo, kila mtu ajibebe mwenyewe, wacha Wanjiku mwenyewe achague nani anataka. Kama kuna masikizano yawe huko nje. Asante.
Bwana Chitavi, kwa sababu Mombasa ni naona wakili pia hapa studioni anataka kuchangia. Nije kwako Bwana Chitavi, kwa sababu Mombasa tumeona tayari joto limeanza kuwaka kule, waniaji hasa katika kiti cha ugavana, kila mmoja anataka awe ndiye atakayepeperusha bendera kupitia vyama mbalimbali ambavyo vinawania kiti cha ugavana katika eneo hilo. Haswa kweli kama wawaniaji huwa mnakalishwa chini labda na wale viongozi wa chama, mnaelekezwa, mnaambiwa tufanye hivi, kwa sababu tunaposikiza kule Athi River wenyeji walikuwa wanasema hao huwa tunaletewa ni wa kulazimishiwa, si wale ambao raia anawatafuta. Na inafikia kiwango ambapo sasa wale wawaniaji wenyewe tunaona makonde na kadhalika, wa kukosana. Haswa ni utaratibu upi ufuatwa katika kuhakikisha kuna maelewano, kuhakikisha kuna mkataba, kuna masikizano?
Kwanza kabisa tukianza na Mombasa, na ni kweli umeshuhudia joto, watu wamesukumana hapa na pale, na ukiangalia vizuri ni jambo ambalo tumeliona na macho, utakuta kidogo kumekuwa na utovu wa nidhamu kwa wagombea wenyewe kwanza, maanake utapata wameleta wakora na vijana ambao wanaleta fujo na ambao hawawezi kuwasimamia vizuri, hawawezi kuwaelekeza vizuri, so inakuwa rahisi kukuta watu wanaanza kusukumana na kuzozana. Lakini pia inayochangia hivi vita ni kwamba viongozi wamekuwa na kuzoea ya kwamba ukipata nomination ya chama fulani inakuwa rahisi kupata pia hicho kiti baadaye. Ni jambo ambalo hapa Mombasa tumelizoea, ni jambo ambalo mara nyingine si la kweli, manake zaidi utakuta ufahari wa kiongozi sio ufahari wa mgombeaji. So watu wanapigana zaidi wakijua wanaegemea, tuseme wameweka, wamejishikilia kwa mgongo wa kinara wa kile chama, na wakikosa kushikilia pale, kushinda hiyo kiti inakuwa ngumu. So watu lazima watasukumana sana wakijua ukikosa hapa, vita huko mbele vinakuwa vikali zaidi. So utapata pia watu watagharamika zaidi ya hata vile watakavyogharamika wakiwa kwa kampeni yenyewe ili washike hii nomination. But zaidi ni jambo ambalo vyama na viongozi wa vyama wakileta nidhamu kwa wagombea wao itakuwa rahisi kulichangia na kulicontrol.
Naam, shukrani sana. Chesa, ulikuwa unataka kuchangia kabla tuingie madukani.
Kuna masuala matatu ambayo kulingana na mimi yanachangia pakubwa vurugu wakati wa kura za mchujo. Suala la kwanza ni tamaduni ya vyama. Kuna vyama katika taifa la Kenya ambavyo vinajulikana kwa kuzua vurugu wakati wa kura ya mchujo. Kwa hivyo watu hujiandaa kwa kura ya mchujo kwa vyama kama hivyo wakiwa na vurugu kama mbinu ya kushinda kura ya mchujo. Suala la pili ni ukosefu wa demokrasia kwenye vyama. Unajua kwamba kwenye chama fulani hakuna demokrasia, kwa hivyo itakuwa ni mwenye nguvu mpishe. Ukienda kwenye mchujo Ukizingatia kwamba demokrasia itakupa tiketi, utalamba lolo kama wanavyosema. Lazima uwe na nguvu ndiposa upishwe. Na swala la tatu ambalo linachangia vurugu ni msukumo wa rika. Hata sisi wenye kizazi kipya tunaoshiriki kwenye siasa tumekuwa tukiishi tukijua kwamba ili kwenda kwenye kura ya mchujo lazima ukuwe na magaidi. Kwa hivyo najiandaa na vijana wangu wa kuzua rabsha. Mwenzangu pia anajiandaa. Ni kama vile tuna compete kutafuta kuvua rabsha. Na ule mwenye atakuwa na vijana wengi kuliko mwingine atapewa tikiti.
Na bila shaka ni hali ambayo tayari tushaanza kuishuhudia. Je, inaweza kudhibitiwa vipi? Vyama vya siasa vimeweka mikakati ipi kuweza kudhibiti hali wakati wa shughuli ya mchujo ambayo inakaribia sasa hivi, imeanza kubisha hodi? Wewe mtazamaji, unadhani nini huchangia vurugu wakati wa shughuli ya mchujo? Wageni wametuambia upande wao. Wewe binafsi unadhani nini huchangia vurugu wakati wa shughuli ya mchujo na hali hii inaweza kudhibitiwa vipi? Endelea kututumia kauli zako, tunaingia madukani muda usio kwa mrefu, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.
KTN News. Get the whole story.